Naam, asante sana Lulu Ali. Mtazamaji, nikukaribishe katika habari za michezo na burudani. Uko na mimi Pauline Mvungi. Karibu. Zaidi ya wakimbiaji 16,000 wamejitokeza kushiriki msimu wa sita wa mbio za kimataifa za CRDB Bank Marathon ambazo zimefanyika leo hii katika viwanja vya Farasi jijini Dar es Salaam, huku msimu huu mbio hizo zikiwa na lengo la kugusa jamii na kuinua vijana kiuchumi.
Akizungumza mara baada ya mbio hizo, mgeni rasmi ambaye pia ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Tulia Ackson ameeleza ukubwa wa mbio hizo huku akiwataka CRDB kupeleka mbio hizo katika mikoa mingine nje ya Dar es Salaam.
Imeshirikiana kikamilifu kabisa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo imefanikiwa kushusha vifo vya kina mama ambao katika vizazi hai 100,000 huko nyuma walikuwa wanafariki kina mama zaidi ya 556. Sasa wameshashuka mpaka 104. Sababu hii ni mara ya sita na mmesomewa hapa. Wakati marathoni hii ikianza mwanzo kabisa, mgeni rasmi alikuwa Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa makamu wa rais. Na mimi na wewe tunafahamu mbio nyingi hapa nchini zilianza kipindi hicho. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndo mwanzilishi wa wazo kama vile Mheshimiwa Kabudi alivyosema nia.
Kwa upande wake, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Profesa Palamagamba Kabudi amesema mbio hizo zinaunga mkono jitihada za Rais Samia Suluhu Hassan katika kukuza na kuwafanya Watanzania kushiriki michezo, huku kwa upande wa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Ridhiwani Kikwete akisema mbio hizo zina mchango mkubwa katika kuibua kipato kwa vijana.
Michezo ni sekta muhimu katika kutoa ajira na kukuza uchumi wa nchi, na kutambua hilo, serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeweka mikakati madhubuti ya kuhakikisha Watanzania sio tu wanashiriki bali wananufaika ipasavyo na fursa zitokanazo na michezo.
Tumekuwa siku zote tunakazania sana kuhakikisha kwamba maslahi ya vijana yanakwenda vizuri, na katika kufanya hivyo CRDB wamekuwa ni wadau wakubwa sana kuweza kuhakikisha maagizo unayotoa Mheshimiwa Spika na maelekezo mbalimbali yanayotolewa kisera na yale yanayotokea kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yanafikiwa vizuri.
Umeendelea kuwa na mafanikio tukianzia kule DRC Congo Agosti 3, ambapo tuliweza kukusanya dola za Kimarekani 75,000 kwa ajili ya kusaidia kuboresha huduma za afya katika hospitali ya jeshi ya Ruashi iliyopo jijini Lubumbashi.
Mimi ni Jumaa Abdurrahmani na hii ni Channel 10.
Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imemaliza mzunguko wa makundi mashindano ya CHAN 2024 kwa kutoka suluhu ya bila kufungana na timu ya taifa ya Jamhuri ya Afrika ya Kati, mchezo uliopigwa uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam na kuifanya Stars kumaliza vinara wa kundi B kwa alama 10. Taifa Stars ambayo ilishafuzu hatua ya robo ya mashindano hayo ukiwa umesalia mchezo mmoja wa makundi, imeweka rekodi ya kukusanya alama 10 katika mashindano ya CAF yanayoendelea hapa nchini na nchi jirani ya Kenya na Uganda. Mara baada ya mchezo huo, kocha mkuu na nyota Faisal Salum walikuwa na haya ya kuzungumza.
Sasa kuhakikisha kwamba mnarudi kwenye uwanja wa mazoezi. Mpira uko hivyo, sometimes unaweza kufika stage alafu tena ukaona kuna kitu hakikai sawa, ukaanza tena upya. Kwa hivyo ni kazi yetu kurudi katika uwanja wa mazoezi kuhakikisha kwamba tunafanya kazi nyingine tena ya kuona timu inapata matokeo kama ambavyo umesema huko tunakoenda tunahitaji lazima kupata matokeo, na sisi tunalijua hilo, sio?
Wenzetu wametuheshimu, ndio maana mchezo kwa mgumu leo, hatujapata nafasi ya kuscore. Kwa hiyo zaidi ya tumemaliza katika michezo hii Tutaangalia sana robo finali, vipi tunaenda katika mpinzani ambao tutapangwa naye na kupata matokeo inshallah. Mchezo huu ushapita, tunaangalia mchezo ujao.
Mashindano ya mpira wa miguu ya Dr. Samia na Dr. Mwinyi Cup yamehitimishwa rasmi katika uwanja wa Cairo uliopo Kiwengwa, Unguja, yakiwa na lengo la kuyatangaza mazuri yaliyofanywa na Rais Samia na Rais Dr. Mwinyi katika sekta mbalimbali ikiwemo michezo.
Mashindano hayo ambayo yalishirikisha timu zaidi ya 16 kutoka Zanzibar yamehitimishwa kwa kucheza mchezo wa fainali uliozikutanisha timu za Ubinadamu Kazi na Mazombe FC na kuwashuhudia Mazombe FC wakipoteza kwa mikwaju ya penalti dhidi ya Ubinadamu Kazi ya Jang'ombe na kutoa ubingwa huo sambamba na zawadi ya shilingi za Kitanzania milioni 10, huku Mazombe FC wakijipatia zawadi ya shilingi milioni 5 za Kitanzania, huku waandaaji wakiridhishwa na kufikiwa kwa lengo lake.
Mashindano haya yalikuwa ya lengo kwa ajili ya kutangaza mazuri ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Mwinyi. Sasa mazuri yameonekana kwa sababu vijana hakuna ambaye ameondoka na minunguniko. Sasa tunasema hii ni season 1. Season 2 inakuja ambayo tutaelezea mazuri zaidi ya Daktari Hussein Mwinyi kwa upande wa Zanzibar, na kwa upande wa bara nadhani bado kuna mashindano ambayo yanaendelea ya Samia Netball Cup, na bado kutakuwa na mashindano mengine yoyote yale, kwa sababu sisi lengo ni kwa ajili ya kuwasupport viongozi wetu wawili hawa. Vipaji vimeonekana kwa sababu mpira mpaka kumaliza dakika 90 pasipo kumpata mshindi, ina maana palikuwa na ushindani, na kama umeona hata upande wa kupiga matuta imeenda mpaka kukaribia wachezaji kurudia mara ya pili. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambazo vijana wanajituma, na sisi kuendelea kuwasupport vijana wa Zanzibar, na kwa maana kwamba kila ambacho kitakuwa sisi tuna uwezo nacho kukionyesha, tutakionyesha kutokana na nguvu zetu. Mimi nawashukuru sana.
Katika hatua nyingine, mkurugenzi wa taasisi ya Twende Pamoja na Mama, Mohamed Haji, ameeleza mpango wa kuyafanya mashindano hayo katika mikoa mbalimbali hapa nchini, huku akiweka bayana mipango na mafanikio kwa vipaji vipya.
Tutafanya ligi ambayo itakuwa inahusisha upande wa Dar es Salaam na upande wa Zanzibar. Kwa hiyo ligi itakuwa inaendelea ambayo itakuwa na nebora za timu 4 za Zanzibar na timu 4 za Dar es Salaam. Lakini tukitoka hapo tutaenda Mbeya, tukitoka Mbeya tutaenda Arusha, tukitoka Arusha tutaenda Mwanza. Bado ni kuendeleza kwenda kutafuta vijana ambao wanachipukia kuonyesha vipaji vyao. Mfano kama upande wa Dar es Salaam nilisema kwamba nitaibua vipaji ambao vitaenda ligi kuu, na ni kweli tumevipeleka ligi kuu wakati wa Samia Cup ya Dar es Salaam ambayo tulishiriki karibu ya timu 32. Kwa hiyo hata Zanzibar hivi vilabu sasa hivi nafikiri waratibu wangu wapo ambao wamechagua wachezaji. Wachezaji hawa tutawapeleka kwenye Dar es Salaam, na Dar es Salaam wanaenda kufanya ushindani na timu ambazo zimeshinda kule. Tutatafuta wale watu ambao wana nguvu zaidi kwa ajili ya kuwasupport na kuwapeleka mbele.
Kutoka Zanzibar, hii ni Channel 10 Michezo.
Uongozi wa timu ya Fountain Gate FC umeandaa mashindano maalum yatakayohusisha jumla ya timu 6 za ndani na nje ya nchi yatakayofanyika kuanzia Agosti 31 hadi Septemba 6 mwaka huu kwenye uwanja wa Tanzania Kwaraa.
Mashindano hayo yaliyopewa jina la Pre-Season International Tournament yatahusisha timu mwenyeji Fountain Gate FC, Dodoma Jiji FC, Coastal Union, JKU, Tabora United pamoja na City Abuja FC kutoka nchini Nigeria, ambapo makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano hayo Kelvin Shabani ameeleza lengo hasa la mashindano hayo.
Fountain Gate tumetazama kwa kina na kujiridhisha kwamba iko haja ya kuwa na mashindano rasmi ambayo yatakuwa yanafanyika kila kipindi tukiwa tunaelekea katika kuanza msimu mpya. Mashindano haya yatakuwa yanalenga zaidi kuvipa fursa vilabu vyetu vya ndani, lakini pia kutoa fursa kwa vilabu vingine vya kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, tukiwa tumedhamiria kutengeneza fitness kama nilivyosema, timu ziweze kujiandaa vizuri kuelekea katika msimu unaofuata.
Sambamba na hilo, makamu mwenyekiti wa mashindano hayo Kelvin Shabani amesema Agosti 30 itafanyika hafla maalumu mkoani Manyara, hafla itakayotumika kuzindua mashindano na kutangazwa kwa zawadi.
Kuelekea katika tarehe hizi, basi kuna matukio ambayo yatakuwa yametangulia. Timu zote mpaka kufikia tarehe 29 ya mwezi huu wa 8 zitakuwa zimekwisha ripoti pale Babati mkoani Manyara, lakini tarehe 29 tutakuwa na Na suala hilo la mapokezi ya hivi vilabu ambapo pia waandishi wa habari mnakaribishwa kwa ajili ya kuweza kushiriki nasi katika mapokezi ya vilabu hivi vya Tanzania, Zanzibar, lakini pamoja na Nigeria. Lakini tarehe 30 ya mwezi wa 8, siku hii tumeifanya ni maalum kweli kweli. Ni siku ambayo sasa tunaenda kukutana sote wadau wa football.
Mimi ni Jumaa Abdurrahmani na hii ni Channel 10.
Na mtazamaji, tumefikia tamati katika upande wa habari za michezo na burudani, nami nikurudishe kwake Lulu Ali apate kuhitimisha habari ya usiku nzima wa leo. Mimi ni Pauline Mvungi.